Patricia tulikuwa tuna date na yeye.
Nimekuambia shika na mkono mmoja wa kiume peke yake. Ungenidanganya, ungethubutu kunidanganya, ungepigwa radi saizi. Mtoto yangu, shikilia hapo.
Naam daktari.
Nimeangalia kwa kioo, nimeona kila kitu ambacho kinakuhusu.
Hivyo ndio mna Wewe kuja hapa hivi.
Hebu kuja hapa. Oya.
Ni nini? What have you been doing with my brother?
Oya, kuja hapa.
Eh?
Please.
Hebu niambie ni nini umekuwa ukifanya na brother yangu?
Hebu mwambie.
Please forgive.
How can I forgive you?
I am sorry. I am sorry.
And the child is not mine. Yaani nimekuwa nikiraise mtoto ule si wangu. Oh my God. Oh.
Dear, forgive. Forgive. Forgive.
Oh God.
Forgive. Forgive, babe. Forgive. Forgive.
Hello hello guys manze, welcome to Msafiree Show guys. Kama kawa kama kawaida, mnajua kinyoa tunafanya guys man. So mnakumbuka guys, Kevo aliniambia na bibi yake wakaniambia niwatafutie mtaalam. So nimefanya juhudi zangu nikapata mtaalam. So nimewaleta kwake waongee na yeye, wamwambie shida yenye wako nayo ni gani, waone kama watapata usaidizi. So mtaongea naye.
Yeah. Karibuni, jisikieni, jisikieni mko nyumbani, jisikieni mko nyumbani. Kaka ongea.
So hawa walikuwa wameniambia wako na shida na wakaniambia niwatafutie mtaalam, daktari sasa mwenye ni wewe nimepata.
Ndio, ndio,
So wakaniambia kuna shida yenye wako nayo na wanataka kukuelezea kama utawasaidia. So nataka wao waseme hiyo shida yenye wako nao wao wenyewe.
Ongea kwa ufupi.
So daktari, tuko hapa. Mi naitwa Kevin na nimefika hapa kupitia kwa Msafiree ambaye siku hizi amekuwa rafiki wa karibu. So, nilikuwa nimemwelezea shida yangu kidogo, kamwambia nitafutie daktari. Na sijui kama alikueleza shida yangu daktari.
Kevin, nakuona, nakuona Kevin. Mbona naona we ni mkorofi? Kevin, mbona nakuona we ni mkorofi? Una wanawake wangapi?
Daktari, wawili tu, wawili tu.
Hmm? Sawa, sema shida yako. Nakuona, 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 nakuona. Sema shida yako.
Sasa daktari, nimefika hapa jinsi sijui kama Msafiree alikuambia shida yangu, lakini kwa sababu niko kwa daktari sitaogopa. Nimefika hapa kwa sababu saizi nina shida za kindoa kidogo, mambo yangu yaendi vizuri, ni kama nyota yangu ilipotea kidogo, yaani namaanisha in short, saizi nguvu zangu za kiume ni kama zilipotea.
Kamata hapa, kamata hapo na mkono wa kiume. Ndio, ndio. Asante, asante. Achilia. Habari dada yangu.
Mzuri daktari.
Kamata hapa na mkono wa kiume. Sema shida zako.
Mimi daktari, nimekuwa na shida ya kuhusishwa kwenye mapenzi na vitu zenye sijui.
Naona unasumbuliwa usiku.
Eh, daktari, ni kweli.
Ndio, ndio. Ulitaka nikufanyie nini mtoto yangu?
Naomba tu uponaji daktari.
Uko tayari kwa gharama zote?
Niko tayari daktari.
Uko tayari kwa gharama zote?
Niko tayari.
Ndugu yangu, hawa watu wako wako tayari?
Yeah, wako tayari kabisa. Si mko tayari?
Tuko tayari.
Ndio. Ndugu yangu, nakuona hapa we ni mkorofi sana.
Ukweli ama nadanganya?
Ni ukweli daktari, nakubali.
Wewe ni mkorofi.
Nakubali.
Wacha niangalie kwa kioo, narudi na majibu zenu.
Haya, sawa. Unaogopa bado?
We, sahi siogopi. Sahi siogopi.
Si mko tayari na kila kitu yenye ataomba mtampea?
Tuko tayari.
Unajificha hiyo. Simuangalie ataanza. Mko na kila kitu.
Tuko tayari kwa gharama yote, tuko tayari.
Sawa.
Ndugu yangu,
Naam.
kamata hapa na mkono wa kiume. Trisha ni nani?
Huyo ni ex wangu.
Trisha ni nani? Nielezeni nini kilitendeka wewe na Trisha?
Patricia ni ex wangu, tulikuwa tuna date na yeye. Hasa wakati ilitokea hii story yangu na ndugu yangu, hii beef tumekuwa nayo majuzi.
Naomba uongee kima, uongee vizuri, ma usiongee hapa ni kwa babu, sawa?
Sawa sawa.
Ndio, unanieleza mambo kinaga ubaga, maana kitu radi itatoka hapa ukiongea ujinga. Unasikia ndugu yangu? Haya, anza.
Sawa babu. Sasa Trisha tulikuwa alikuwa mchumba wangu mwanzo
Ndio.
kabla tujaanza uhusiano na Queen hapa.
Queen ni nani?
Queen ni mke wangu hapa tuliye naye hapa.
Ni mke wako wa kihalali ama wa kuchukuliwa, wa kuchukua?
Ni wa kuchukua, si wa kihalali.
Lakini umeamua kubaki na yeye.
Imebidi.
Sawa, tuendelea.
Sasa Trisha tulikuwa tuna date na yeye.
Nimekuambia shika na mkono mmoja wa kiume peke yake. Endelea.
Trisha alikuwa mpenzi wangu, tulikuwa tumepanga tutaoana, lakini kulingana na kubalika ratiba kidogo, ratiba ilibadilika kidogo, ikabidi tumeanza kuishi na Queen hapa, mke wangu. Sasa tukawachana na yeye kiroho safi, lakini nilikuwa nimemuelezea hadi nikamwambia sababu zangu za kuachana na yeye, lakini hakuchukulia kirahisi hivyo.
Ndugu yangu, nimeangalia kwa kioo, nimeona kila kitu ambacho kinakuhusu, na ungenidanganya, ungenidanganya, ungethubutu kunidanganya, ungepigwa radi saizi.
Naam.
Nimekuelewa, nimekuelewa kama mwanaume. Tatizo lako nalitatua sasa.
Tashukuru sana.
Ndiyo, utaenda baada ya siku 3, utanipa matokeo, maana unajuana na ndugu yangu huyu. Utaongea na yeye, utamwambia ambayo yametokea, lakini nakupa warning. Nimekuambia na kuona wewe ni mkorofi. Ukirudia ukorofi wako mwanangu, ukirudia ukorofi wako kitakuramba. Achilia mtoto yangu, shikilia hapo.
Naam daktari.
Nimetoka kwa kioo, Nimeona malilio zako, lakini kwa leo nitakusaidia, lakini usirudie mambo ambaye umekuwa ukifanya hapa, kwamba hautarudia.
Sitarudia tena daktari mambo yenye nimekuwa nikifanya.
Ndiyo, nenda, umefunguliwa. Nenda, umefunguliwa.
Daktari, hivyo tu.
Nenda, umefunguliwa.
Hivyo tu daktari.
Nenda, umefunguliwa.
Ah, nashukuru sana, nashukuru sana.
Nenda, umefunguliwa.
Nashukuru sana daktari.
Nataka matokeo, na ngoja matokeo. Nenda. Ndugu yangu, nimemalizana nao.
Umemalizana nao.
Vile nimeingia huko kwenye chumba kingine, nishamalizana nao, nishawasaidia.
Haya, sawa.
Chini na kuomba uende uniletee picha ya kila mmoja ya hao wawili. Sawa?
Haya.
Hapo sawa.
Hapo sawa. Tafanya hivyo.
Asante.
Haya, asanti.
Ndiyo,
Haya.
nenda salama.
Haya, asanti.
Barabara nimeibariki, utafika salama.
Haya.
Visukosuko nimeondoa. Ndiyo, nenda.
Asanti.